Unapokuwa umetoka katika ule utoto unakuja katika ukubwa, watu wanakutazama, lakini pia wapo vijana wanakutazama. Levo yao ya vijana wale wanaokutazama ni vijana ambao ni waharibifu, kwa sababu hauwezi ukawa kwenye miaka 14 alafu kijana akaja akasema nataka nikuoe, alafu wazazi wakakubali. Yawezekana kuna mtu ameshaolewa na miaka 14, unaona. Kwa hiyo mwenye miaka 14 bado akili yake nadhani iko chini sana. Kwa hiyo kama bado akili yake iko chini sana, kuna mambo mengine ambayo hayajui kabisa. Kwa hiyo uaminifu wa Mariamu ulionyesha mambo makubwa, na ndiyo maana unaona imefika wakati mpaka Mungu alipotazama uaminifu wake, ilifika mahali wakamweka kama sehemu ambapo ya mabinti kujifunza uaminifu wa nani? Wa Mariamu. Mariamu alikuwa ni mwaminifu, na ndio maana Biblia inamtamka kwa uaminifu wake, akatokewa na nani? Na malaika kwa uaminifu wake. Fungua katika kitabu cha Luka 1:27. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu. Huyu dada alikuwa ni dada ambaye ni mwaminifu. Angalia, toka usichana wake alikuwa ni mwaminifu, amejitunza. Biblia inamtamka, anasema alikuwa nani? Bikira. Kwa nini yuko hivyo? Ni kwa sababu amejitunza, amejiweka vizuri, alikataa vishawishi, alikataa kusumbuliwa, alikataa fedha, alikataa kila kitu cha dunia hii, alikataa. Ahadi yake ilikuwa ni moja tu, alisema nataka kufanyaje? Kuolewa. Tatizo ni moja, tunapoharibikiwa sana, watu wameshakuwa wakubwa, alafu wazazi hatusemi, tunasema tu juu juu. Alafu unatoka pale, mtu wa pembeni ndio anayekuja kusema, alafu wewe mzazi humwambia hata mtoto wako. Tunapoharibikiwa ni hapo. Kwa hiyo ni lazima tuambie ukweli, alafu utoke pale yaje ya kukute, lakini umeambiwa nini? Ukweli. Na ndiyo maana hata Yusufu alipomuona katikati ya mabinti wengi, Yusufu aliuliza tabia, kuta Mariamu katika wanawake wengi, yeye ameshika namba moja. Moja, alikuwa ni mzuri wa sura, alikuwa ni mcha Mungu. Mbili, alikuwa ni mtu ambaye si wa kiburi, alikuwa ni mtu ambaye si wa kutembea ovyo ovyo. Lakini itajikuta leo hii kwa mabinti ambao tulionao tena wapo kanisani, ambao wanaosema ndio wameokoka, namba moja, sio waaminifu. Hawa watu wameshindwa kujitunza, wameshindwa kulitunza agano la Mungu. Mungu alisema hivi, mwili wako atakaye ujua ni mume wako. Maana yake kama mwili wako tayari kuna mtu ameshauona, maana yake huyo ni mume wako. Hivi unafikiri ni kwa nini Mungu katikati ya mabinti wengi ilifika mahali Mungu tuma malaika aende kwa nani? Alivyoviangalia kwake, vigezo alivyoviona kwake, mpaka anamtuma malaika, nenda kwa Mariamu. Kitabu kile cha Luka 1:26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Angalia, alitumwa malaika kwenda katika mji ule. Ule mji ulikuwa na mabinti wengi, lakini kigezo kilichomfanya mpaka malaika sasa anamtafuta katika mji ule aliyetulia, kigezo ambacho cha kumfanya Mungu mpaka anafika katika mji ule, lakini anasema katika mji huu kuna mabinti wengi ambao wapo, ila nitaangalia mtu ambaye aliyekuwa yuko sawa, aliyejitunza na kuwa mwaminifu katika usichana wake, aliyekuwa ni mtu ambaye hana macho kama ya paka ya uwizi wa mboga. Sasa kuna mabinti wengine ambao macho yao yako kama vile ya paka, yani akitazama wanaume, akitafuta wanaume, yani anataka muda wote aitwe na wanaume tu, sio mwanaume kwamba afike mahali mwanaume ndio aangalie. Yani binti macho yake yanamtafuta mwanaume mahali ambapo alipo. Sasa Mungu alichokifanya, hata kama walikuwepo watu zaidi au wazuri zaidi, lakini Mungu alichokifanya juu ya mji ule ni kumtafuta binti ambaye ni mwaminifu, aliyejitunza, mwenye heshima, mwenye sifa zote. Ndipo pale ambapo alipomtuma kwamba sasa ninaomba uende moja kwa moja katika nyumba ile, utamkuta binti ambaye amejituliza yuko pale. Alitazama kigezo.
Ambacho walichokiangalia sana, maana yake aliona utulivu wake, alafu aliona hofu yake ya alitazama maombi yake, lakini pia nia yake, alafu malengo yake yalikuwa ni. Lakini pia alikuwa anasikia ushauri ambao alikuwa anafundishwa au anapewa na wazazi wake. Ndipo Mungu alipoona kwamba binti huyu ni binti ambaye aliyejitunza, binti ambaye aliyejiheshimu, binti ambaye aliufanya mwili wake kuwa hekalu la nani? Kuwa hekalu la Mungu. Ndipo pale ambapo Mungu akamtuma malaika ili aende kwa Mariamu alafu ampatie ujumbe. Na ndio maana Mungu hakuficha, aliweka nini? Aliweka wazi. Na aliweka wazi kwa sababu ya sifa mojawapo ya uzuri ambao aliokuwa nao Mariamu, ya uaminifu ambao aliokuwa nao Mariamu, ya kujituliza kwake. Yeye alijituliza, sio kwamba macho yake alikuwa hayaoni, sio kwamba alikuwa ni kipofu, sio kwamba Mariamu yeye alikuwa labda ni mtu ambaye asiyetembea katikati ya wanaume. Hapana, hata sokoni alikuwa naenda, kuchota maji alikuwa naenda, kufua nguo alikuwa naenda, alikuwa anapita hata katikati ya wanaume, anapita naondoka, lakini mwili wake aliuheshimisha. Ndio maana Biblia inasema kwamba akawa ni binti ambaye ni bikira, binti ambaye hajaguswa na mwanaume wa aina yoyote. Leo kuna mtu hapo mwenye miaka 16 ndio kabisa ameshajua wanaume kibao, wameshamgonga mpaka wameshaharibuka. Lazima ufike mahali uheshimishe mwili wako. Leo mwili wako ukipita tu barabarani lazima nani yule isha. Ukipita tu barabarani nani yule, hamna kitu. Nani yule tu, hamna kitu. Sifa ili Mungu atume malaika kwako. Hii kweli ukijiuliza wewe, ni kweli Mungu atatuma malaika kwa sifa hizi ambazo hazipo kwako, kwa sababu umeharibu na umechafua mpaka hekalu la. Anasema Mungu anakaa kwako, ndani yako. Lazima ufike mahali ujitunze na kujiweka vizuri kama binti, kuheshimisha mwili wako kuwa ni mwili ambao ni wa heshima, kuwa ni mwili ambao hauwezi ukaguswa na mwanaume wa aina yoyote kabla haujafunga nini ndoa. Leo tunapata tabu mpaka kufa. Tunakuwa na mabinti rundo, tumejaza nafikiri ni ghala la mihogo, lakini hawatoki mpaka ile mihogo inavunda. Inafika mahali mabinti wenyewe mnajikataa mpaka mnakinga tu mnapachikwa mimba. Kwa nini? Hamtaki kuheshimisha mwili wenu. Hata kama umeshazaa, lakini baadaye umetoka pale umeokoka. Unapookoka unavalishwa mwili mpya. Funguka kichwa, funguka akili, mwili mpya unavalishwa. Kwa hiyo hapa naongea na mabinti ambao waliovalishwa mwili mpya. Umeokoka, umeshatoka kwenye maasi huko. Anasema wakati huo mlikuwa ni watu ambao hamna akili, mliokuwa mmetekwa na nani? Na shetani. Leo hii Kristo amekuja kukukomboa wewe, hata kama una watoto wane, lakini umeshaokoka wewe tayari na kubatizwa tayari kabisa, wewe umeshavalishwa mwili mpya. Maana yake ukiharibu huo mwili, maana yake umeondoa ile heshima ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Umevalishwa mwili. Sinaongea na watu waliovalishwa mwili mpya. Lazima utunze heshima yako, tunza mwili wako, hata kama kipindi hicho, mimi nasema ni kipindi hicho ambacho ulichokuwa haujaoa. Kwa sasa una mwili mpya ambao unatakiwa uutunze. Walishika ule mwili ambao uliokuwa umechakaa wakati huo, sasa mwili mpya wasishike, ili Mungu unapoingia kwenye maombi, Mungu amtume malaika wa Bwana aje kwako kukupatia majibu yako, kukupatia haja yako ya moyo, kukupatia na kukujibu mahitaji yako, kukupatia mwenzi wako. Leo inafika mahali hata vazi jipya ambalo ulilolipata umeshachafua. Mabinti, mjitulize. Yaani unapokuwa umeokoka, anachokifanya Mungu ni kukutoa, na ndio maana inafika mahali sasa anasema ya kale sasa umeshakuwa ni mpya, ya kale yameshapita, lakini bado tena unaingia tena kule kule kwenye ya kale. Binti, umeokoka. Wakati unaomba tayari kabisa Mungu anachungulia na anakuangalia uko maeneo gani. Binti anayepiga kelele huyu yuko maeneo gani? Anatafuta uko maeneo gani? Binti ambaye Mungu anajidaia ili atoe sifa, alafu akuagizie malaika, alafu aje azungumze na wewe. Mariamu imefika mahali anatumwa malaika, anamfuata ndani nyumbani kwake, alafu malaika anamtokea, sio katika ndoto, sio katika usingizi, sio katika maono, anamtokea live kabisa kwa binti ambaye amejawa sifa, amejituliza vizuri, vazi lake jipya amelitunza, akasema karibu. Mariamu alikuwa hana wasiwasi. Binti wa watu ameokoka, binti wa watu amejituliza, binti wa watu anajiamini. Anafika pale anaambiwa nimetumwa na Mungu. Hasa karibu, umetumwa nini? Sio ukitokewa tu na Malaika tu hivi ghafla, unajua Mungu wangu ndio nimetoka, yaani hapa ndio nakufa. Mungu naona ametuma malaika ili nife. Kwa nini? Jana umezini na Shabani. Jana umezini na Shabani. Sasa kama umezini naye, inafika mahali malaika anapokutokea lazima uanze akili yako kufikiria ule uzinzi ulioufanya. Ndio maana unaogopa. Inafika mahali mpaka mtu unaingia kanisani kwa sababu ya uzinzi wako umeufanya. Hata neno likihubiriwa unasema mimi naona hawa kila siku wananihubiria tu mimi, kila siku tu wananihubiria mimi. Ni kanisa lenye halibadilishi mahubiri, mahubiri ndio yale yale. Wakati mzinzi mkubwa wewe, si uache uzinzi. Hakuna kusema eti mahubiri ndio yale yale. Ni matatizo ya kwako, ni uzinzi wa kwako. Umeshindwa kutunza vazi lile ambalo Kristo amelokupatia. Kwa hiyo binti, lazima ufike mahali, weka heshima, weka heshima katika mwili wako, weka uaminifu katika mwili wako. Uaminifu huu uweke, Mungu aone jinsi gani ulivyojiheshimu.